Tunajifunza kumpenda Mungu, na katika kumpenda Mungu tunaangalia vithibitisho kwamba tunampenda Mungu. Na leo nitakwenda kumalizia kithibitisho ambacho nilikiwa nakifundisha Jumapili, kinachosema kuwa na kiu ya Mungu. Kuwa na kiu ya Mungu. Baba Mungu, asante kwa kuwa leo watoto wako wamepata neema mmoja mmoja, na kusudi lako liko hapa kufanikiwa. Hakuna mmoja atakayetembea bila kiu, bali kila mmoja atathibitika na kuonekana kuishi ndani ya madhabahu ya kiu katika jina la Yesu, amen. Tunaposema mtu ana kiu, tunazungumza yule mtu ambaye moyo wake ameufanya kuwa wazi machoni pa sauti ya Mungu. Moyo wake umekuwa wazi, moyo uliofunuliwa na kuwa utupu machoni pa neno, kwamba ni ule moyo ambao neno lina maingilio yasiyo na ukomo, kwamba hakuna kung'ang'ana. Neno linapokuja linachukua nafasi zake zote ndani yako. Mtu mwenye kiu ni mtu mwenye moyo wazi machoni pa neno, moyo ambao Jesus, haleluya, moyo ambao haujifungi, haujizuii, hauna mpaka, bali umejiachilia ukisema, sema Baba, mimi mtumishi wako niko hapa, lolote utakaloniambia hilo nitalifanya. Kwa neno la Mungu lije usiku, lije mchana, lije njiani, popote ulipo lina nafasi ndani ya mtu mwenye kiu. Na jioni ya leo ya Alhamisi ya kwanza, namuona mtu mwenye kiu mbele za Bwana katika jina la Yesu. Ndio maana Bible inatuambia kukiwa na kiu tu, kunywa ni garanti. Kukiwa na kiu tu, kunywea uungu ni garanti. Ni kitu cha uhakika kwamba lazima utaunywea uungu kwa sababu tu una kiu. Mito ya kiungu ni halali na haki kwa mtu mwenye kiu. Haleluya. Bible inasema neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kugawanya mafuta na maji na viungo vilivyomo ndani yake. Anasema tena hili neno ni jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Anasema tena hili neno linayajua mambo yote yaliyomo ndani ya moyo wa mtu, na hakuna kitu kimefichika mbele ya macho ya neno, bali mbele ya macho ya neno kila tulivyo vimewekwa wazi. Kila hali ya ndani yetu ilivyo iko wazi na kitupu mbele zake. Kwa neno Liko kwa ajili ya mtu mwenye kiu. Neno linafanya kazi kwa mtu mwenye kiu. Ndio maana utakuta kukiwa moyo wako ni moyo njia, neno halifanyi kazi. Moyo wako ukiwa mwamba, neno halifanyi kazi. Hakuna matokeo ya neno yanaonekana. Moyo wako ukiwa mwiba, neno halifanyi kazi. Kwa sababu neno lina atmosfia yake, kiu. Ukiwa na kiu tu, hapo ndipo mahali neno litaleta matokeo. Biblia inasema kuingia kwa neno langu, kuingia kwa neno langu. Zaburi 119 mstari wa 130. Kuingia kwa neno langu kunatia nuru. Kwa neno mpaka liingie. Sasa litaingiaje? Unatakiwa moyo uwe wazi, kuwe na kiu, kuwa wazi. Ndipo utaona neno limeingia na kuna matokeo. Kwamba sasa kwa sababu neno limeingia, basi maisha yamezalishiwa nuru na giza halina mahali pake. Naanza kuongea na kanisa la jioni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kiu sio kitu kwamba nataka sitaki. Sio kitu cha msimu. Hapana. Sisi kama wana wa neno tunaishi kwa neno. Bila neno hatuwezi lolote. Tunahitaji kuonyesha kwamba tuko wazi kwa hili neno. Liingie tu, liingie tu. My God. Kwa hiyo neno unapokuwa wazi linakuwa na nafasi ya kuingia kila mahali pa maisha yako. Haleluya. Hakuna mahali ili neno haliwezi kufanya kazi. Sasa wewe na mimi kazi yetu ni kuwa na kiu ili neno lifanye kazi zake. Kwa sababu neno likija ni nuru inaingia. Kwa hiyo kama kwenye maisha kuna giza, giza ndo linahukumiwa. Lakini wewe kazi yako ni kuwa na kiu, neno liingie. Usipokuwa na kiu, neno halipati nafasi. Kwa hiyo giza linaendelea kukaa. Ili neno lina nguvu ya kugawanya. God linagawanya mafuta na maji, nafsi na roho. Hakuna mfumo mwingine wenye nguvu wa kufanya hicho kitu, lakini neno laweza kuingia pasipoingilika, ila niwe na kiu. Ile mito yote ya neno inaanza kutiririka na kufanya maajabu ndani yangu. Yule mtu aliyekuwa hawezi anaanza kuhesabiwa anaweza, kwa sababu neno limepata mahali pake, limefanya kazi zake, limeleta utukufu wake. Namuona mtu ambaye hawezi kulizuilia neno katika jina la Yesu. Unahitaji kuwa na kiu. Kama una kiu, haiwezekani wewe kupata hii neema ya maingilio ya neno ndani yako kama mafuriko. Unapokuwa na kiu, neno linaloingia ndani yako na kazi zake haiwezi kukadirika. Ule uweza wa neno unaofanya kazi haukadiriki.
Anasema ulituma neno langu, ulituma neno langu ili waponye na kuwatoa kwenye maangamizo yote. Neno linakuja, kazi yake ni kuniponya na kunitoa kwenye maangamizo, lakini nina kiu, nina kiu, liingie, nina kiu. Haijalishi umekaa wapi, umekaa nyuma, umekaa pembeni, maadamu una kiu, neno litakufikia tu. Hakikisha kazi za neno zinafanikiwa kwenye maisha yako hata sasa katika jina la Yesu. Neno aliji lianguke chini, linakuja kwa ajili yako, analituma kwa ajili yako, amelileta kwa ajili yako, analiachilia kwa ajili yako. Kwa mimi lazima niwe na kiu ili neno lililoletwa liwe na manufaa kwangu. La sivyo nakuwa kwenye uwepo wa neno alafu sina matokeo ya neno. Sitaki kumsingizia shetani. Nahitaji kuwa na kiu, na shetani awepo asiwepo, mimi napata neema zangu za neno kama kawaida. Namuona mwenye kiu katika jina la Yesu. Nasema namuona mwenye kiu katika jina la Yesu. Sasa leo tutakwenda kuangalia hapa kiu unipa bidii. Kiu unipa bidii. Ili neno bidii kwenye Biblia zetu limetokea mara nyingi mno. Sasa ukisikia bidii ni kitu cha kiroho. Huku duniani ni kweli wanatumia bidii, lakini bidii ililengwa kwa ajili yangu mimi na wewe. Sisi watu wa rohoni ndio wana wa bidii. Mtu mwenye kiu utamuona ni mtu wa bidii. Anakuwa na bidii, nifate kwa makini, kwa sababu huyu mtu kila ambacho ni cha Mungu yeye anamaanisha. Kila ambacho ni cha Bwana yeye anamaanisha kufanya. Very important. Tunaposema mtu ana bidii, ni yule anayefanya jambo kwa moyo wote, kwa moyo wote. Anafanya jambo kwa akili zote. Anafanya jambo kwa roho yake yote. Anafanya jambo kwa nguvu zake zote. Tunaposoma maandiko tunaona watu waliotembea na Mungu walikuwa ni watu wa bidii. Haleluya. Nionyeshe mtu aliyetembea na Mungu ana matokeo, nitakuonyesha bidii alionayo. Tukisema kiu, tunamzungumzia mtu mwenye bidii katika kila cha Bwana. Very important. Bidii ni maelekezo, ni Bwana Mungu ndiye anayetuagiza tufanye mambo yake kwa bidii. God. Kuna makatazo nasema usifanye kazi ya Mungu kwa mkono gani? Kwa mkono mlegevu.
Chochote cha Mungu kifanye kwa bidii, kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote na kwa roho yako yote. Anasema kila cha Mungu kifanye kwa kumaanisha. Kwa Mungu hakuna utani, kwa Bwana hakuna majaribio. Kila tunachokifanya huwa tumemaanisha kufanya, kwa sababu Roho Mungu anatuambia utakusudia jambo, utakusudia jambo nalo litatimilika kwako. Kila unalolifanya kwa bidii, God, linaleta muunganiko na majibu ya mbingu. Sikiliza, maandiko yanaanza kutuambia ukisikia sauti ya Mungu kwa bidii. Jesus, tutasoma kidogo, fungua moja na mimi. Kumbukumbu la Torati 28, tutasoma hapo mstari wa kwanza. Karibu tusome.
Neno la Bwana linasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani.
Nataka urudie tena.
Ikiwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii,
Ikiwa utasikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa namna gani?
kwa bidii.
Kwa bidii. My God. Kwa sauti ya Mungu inawahitaji watu wenye bidii ili kuisikia. Katika ulegevu unaweza usisikie sauti ya Mungu. God. Katika ulegevu, nataka nikwambie sauti zinazoongea ni nyingi. Kuna sauti yangu, kuna sauti za wanadamu, sauti za mazingira, sauti ya hela, sauti ya historia, sauti ya watu walionijua, sauti za mashetani. Sauti ni nyingi. Lakini natakiwa ili sauti nyingine zisiwe na nguvu ndani yangu, lazima nisikie kwa bidii, kwa kumaanisha, niweke roho yangu na moyo wangu na nguvu zangu na akili zangu, nisikie Bwana anasema, sauti nyingine zote zikose maana kwangu. Haleluya. Mungu anamwambia Ibrahim, toka wewe katika nchi hii na katika jamaa yako, uende hata mahali nitakapokuonyesha. Unahitaji bidii ili ufuate. Anamwambia Jesus, nataka kila mtu wa familia yako atailiwe. Anatailiwaje? Ibrahim ni mzee, anatailiwaje? Ibrahim hakuzungusha, alisikia Mungu anamwambia tailiwa na watu wote wa nyumba yako. Akuangalia maumivu yatakayotokea, akuangalia lawama za watu, akuangalia nini kitatokea, lakini akakubali kwa sababu alisikia kwa bidii. Mungu anamwambia tena, anamwambia mtoe mwanao, mtoe mwanao pekee Isaka umpendaye, awe dhabihu ya kuteketeza.
Na akasikia. Kwani alikuwa ana nguvu ya bidii ya kusikia. Anamaanisha kusikia. Moyo wake aliweka wazi patupu kwa ajili ya sauti moja tu, inaitwa sauti ya Bwana. Nao umetengwa kwa ajili ya sauti ya Bwana, utaisikia kwa bidii katika jina la Yesu. Kwa sababu bidii inapokuwepo kuna hali inatokea. Biblia inasema kama mlinzi anavyoingojea asubuhi, ndivyo nafsi yangu inavyokungojea wewe Bwana. Wewe unaweza usielewe mlinzi anavyoingojea asubuhi. Mimi nimepita JKT, ilikuwa maporini huko, unapewa lindo unaitamani asubuhi kama fumba fumbua. Sikia, kwa mimi nilipo popote, yani shauku yangu, hamu yangu, haja yangu, nataka Mungu aseme. Nataka Mungu aseme kwenye hali yoyote. Nataka sauti ya Mungu niisikie. Naanza kuongea na watakatifu. Kwa hiyo sauti ya Mungu sio kwa ajili ya walegevu. Leo ninaikataa roho ya ulegevu juu ya sauti ya Bwana katika jina la Yesu. Sauti ya Mungu sio kwa ajili ya watu wavivu. Hapana. Soma maandiko. Hakuna mtu alitembea sauti ya Mungu alikuwa mvivu. Sauti ya Mungu ni ya watu wenye msuli, msuli wa imani, watu ambao wamekubali kujitoa muhanga ili sauti ya Mungu ifanikiwe ndani yao. Wana kiu. Anasema, sema Bwana, mimi mtumishi wako niko hapa, sema. Amwambia sasa hivi hautaolewa kwanza, hautaolewa kwanza. Nataka nikutumie wewe. Utamzaa Yesu. God. Namzaaje na mimi ni bikira? Nguvu zake aliye juu zitakufunika. Nawe utakachokizaa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Alafu msichana mdogo ana bidii ya kusikia. Alafu akasikia, akaahirisha uchumba, kila kitu kikasimama, kikasubiri mwanamke binti aliyesikia. Haleluya. Na waona wenye bidii juu ya sauti ya Bwana katika jina la Yesu. Sauti ya Mungu haiendani na uvivu. Uvivu ni dhambi. Mtu mvivu anatembea kwenye laana. Katika Kristo Yesu hakuna wavivu. Uvivu ni ujinga. Uvivu ni utumwa. My God. Nionyeshe mvivu, nitakuonyesha mtu ambaye hana matokeo. Nitakuonyesha mtu ambaye haendi popote. Nitakuonyesha mtu ambaye hana nuru. Nitakuonyesha mtu ambaye hana uwezo. Hana athari, hana chochote, hana kibali. My God. Kwa tunapokuwa na kiu, tunaonyesha kwamba ngome ya uvivu imekufa ndani yetu. Sisi sio wavivu kwa habari ya neno. Paulo anaongea kwenye kitabu cha Waebrania. Tutasoma kidogo. Waebrania 5:12 mpaka 14.
Neno la Bwana linasema, kwa maana iwapasapo kuwa walimu, maana wakati mwingi umepita, mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu. Nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu. Kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga. Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima, ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoeshwa kupambanua mema na mabaya.
Anasema hawezi kutulisha chakula kigumu kwa sababu hatutaki kusikia. Hatuna utayari wa kusikia. Ni wavivu wa kusikia. Kwa hiyo bado kuna mwendelezo wa utoto uchanga, kwa sababu uwezo wa kusikia ni mdogo. Kwa bidii ya kusikia ndiyo nguvu ya kukua. Oh, mimi nataka nikuambie, mtu anaweza akaingia kanisani miezi 3 akawa giant. Mwingine anaweza kukaa miaka 10 aendi mbele aendi nyuma, kwa sababu ni uvivu wa kusikia. Kwa bidii ya kusikia ni kitu cha lazima. Ukija hapa umemaanisha, umekaa kimkakati, una uwezo ndani, una nguvu ndani, una amri ndani. Nimekuja kusikia. Hakuna neno hata moja litaanguka chini. Kila neno litaingia kwenye mifupa, kwenye nyama, kwenye misuli, kwenye damu na nyama. Kila neno litapenya kwenye mishipa ya ndani na ya nje, na ugonjwa utapotea wenyewe bila kukemewa, kwa sababu bidii ya kusikia. Neno linaingia kama mshale. Haleluya. Anasema ndivyo lilivyo neno langu, halitanirudia bure. Kwa tunataka tuone sasa neno halirudi bure. Tunaona watu wenye bidii, neno halirudi bure. Haleluya. Linampa mlaji mkate, linampa mkulima mbegu, halirudi bure. Kuna matokeo kwa sababu kuna bidii. Naanza kuongea. Mwambie jirani yako, mwenye bidii ndio wewe aliyekaa na wewe. Very important. Anasema fungua Kutoka 15:26.
Neno la Bwana linasema, akawaambia kwamba utaisikiliza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake, na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake. Mimi sitatia juu yako malazi yoyote niliyowatia Wamisri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye.
Aha. Sasa nataka tena usome kwa bidii, soma tena.
Akawaambia kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako,
Utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako. Ehe.
na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake, na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake. Mimi sitatia juu yako malazi yoyote niliyowatia Wamisri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye.
Bwana asifiwe. Kuna muunganiko hapa. Usikia kwa bidii ndiko kunakotupa kuishi anachokisema Bwana. Very important.
Ikiwa tumesikia kwa bidii, tunakuwa, we become, tunakuwa anachokisema. Alafu Bwana anakuwa responsible kwa aliyesikia. Anasema magonjwa ya Misri, magonjwa niliyoyatia juu ya Wamisri hayatakuja juu yako. Mimi Bwana ninakuwa mponyaji. Ninakuwa mponyaji kwa anayesikia sauti yangu kwa bidii, na kuwa mponyaji wake. Kwa kuna ishu ya afya ya akili. Kuna siku hizi kuna afya ya akili. Jesus. Ndio imekuwa ugonjwa mkubwa. Kuna afya ya mwili. Ni afya ya mwili. Ugonjwa wa mwili. Pia kuna magonjwa ya mahusiano. Pia kuna magonjwa ya mapato. Bwana anasema kwa kusikia kwa bidii. Biblia ni lugha na kanuni. Kwa tunahitaji kufuata kanuni. Watu wanasema ndiwe Bwana uniponyaye, ndiwe Bwana uniponyaye, ndiwe Bwana. Sio kwa ajili ya kila mtu, kwa anayesikia sauti yake kwa bidii. Jamani, mimi niwaambie ukweli, kila kitu cha Mungu na alivyo Mungu kiko ndani ya neno. Tunahitaji kufunguka macho. Tunahitaji kufunguka macho. Kwa sababu tusipoelewa mtego tunachelewa. Yaani tusikubali kuwa na mchezo na neno. Neno kwetu liwe ndio utajiri wa kwanza. Ndio kitu nakipa heshima kuliko vyote, kwa sababu neno ndio Mungu mwenyewe. Kwa tunaposikia kwa bidii, ina maana tunamchukua Mungu ndani yetu. Kwa maisha yetu kila siku ina nafasi ya kubadilika. Kuna nafasi ya mimi na wewe kuwa wengine, kuwa na majina mapya na utambulisho mpya na utukufu mpya na harufu mpya kila siku, kwa kuwa nina nafasi ya kusikia neno kila siku kwa bidii. Leo kwa jina la Yesu nakataa kila uzito unaozalishwa katika kusikia neno, kila uzito na ulaani. God, hii ni kanisa lenye kiu ya neno. Hata sasa kwa mamlaka ya Roho Mtakatifu nimetangaza. Haleluya. Unapokuwa na uvivu, unaanza kuona kunakuwa pia na kusahau neno. Tulilolisahau halina nguvu kwenye maisha yetu. Haleluya. Hatuwezi kusahau neno, tunatakiwa tusahau shida zetu. Tukisahau neno hatuna cha kuishi, kwa sababu neno ndio gongo langu, ndio fimbo yangu, ndio macho yangu, ndio muongoza njia zangu. Siwezi kusahau neno. Sahau pochi lako, usisahau neno. Bora usahau nauli, utamwazima jirani, usisahau neno. Neno sio la kusahaulika. Kulisahau neno ni kama kumsahau Mungu. Kama hakuna kiu, utaanza kuona kitu cha kwanza ulichonacho ni uzoefu wa kusahau neno. Unaweza ukasoma, unasoma, umesahau kila kitu. Umejifunza na kujifunza, umesahau kila kitu.
Umeingia transformation school, umesahau kila kitu. Sasa utabaki na kipi cha kuishi nacho? Ila mtu akikusema usahau. Jesus. Hata kama alikusema mwaka juzi, ausahau. Hata kama ni miaka 5, hujawahi kusahau. Alikwambia shepu yako mbaya, hujawahi kusahau. Lakini neno linakwambia ndimi Bwana nikupae nguvu za kuwa tajiri. Unasahau kila siku. Unasahau, ndio maana kila siku unasema wewe ni maskini. Umesahau. Kwa nini usemi wewe tajiri? Muulize jirani yako, wewe mara ya mwisho lini umesema wewe tajiri? Utasikia watu hawasahau. Yaani kashajikuta maisha ni magumu. Nani kuambia maisha yako ni magumu? Maisha yako yanaendeshwa na mbingu. Roho Mtakatifu yuko kazini, malaika wako kazini. Oh God, uvuli wa Bwana uko kazini kwa ajili yako. Maisha yako hayajawahi kuwa magumu, sasa hivi sio magumu na hayatakuwa magumu. Mungu uyasema yasiyokuwapo kana kwamba yapo. Maisha yako ni mepesi. Leo nakutoa kwenye madhabahu ya kusahau. Hautasahau neno la baba yako. Neno la baba ni urithi, ni utajiri. Neno la baba ndio nuru ya njia yako. Huwezi kusahau neno. Sahau maneno ya watu. Utakuta mtu ni mwepesi, anaweza kuhadithia maneno ya watu. Mwambie ahadithie neno. Mwambie ahadithie neno. Hana. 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 Lakini amekaa kanisani miaka 20. Yeye kazi yake ni kusahau neno. Kusahau neno. Sasa unaposahau neno, adui anapata nafasi ya kupiga. Haya ni majira natangaza. Hakuna mwana Living Water anasahau neno hata sasa. Katika kila hali unajua neno la kusema. Katika kila mazingira, hata ukiamka tu usingizini unajua neno la kusema. Jesus. Hautakaa maisha yako yasindikizwe, yanasindikizwa na maneno yaliyosemwa na wanadamu. Maneno ya wanadamu hayajawahi kuwa na nuru. Hayajawahi kuwa na nuru. Kwa hayawezi kutumika kwenye njia yako. Ukitumika na maneno ya wanadamu, tayari umepoteza direction. Kwa leo nakutuma, sahau. Kama unataka kusahau, sahau maneno ya wanadamu. Sahau maneno yaliyosemwa mabaya na walimu wako, yaliyosemwa mabaya na wazazi, yaliyosemwa mabaya na majirani, yaliyosemwa mabaya na watu uliowapenda. Leo neno la Mungu tu hautalisahau. Kwa sababu unapokuwa na kiu, the way penetration, maingilio ya neno yanavyochukua control ndani yako, nakwambia hausahau. Ukikaa hivi. Mimi zamani nilikuwa niko very sick. Very sick. Naumwa mimi, watoto wangu tunaumwa, ni nyumba ya kuumwa. Nilikuwa na kifamasi nyumbani. Nikiona kwamba sasa hivi wameumwa usiku, sasa inabidi mimi ndio niwe dokta. Tayari nina uzoefu. Nina uzoefu. Najua okay, akiwa na hali hii hapa. Akiwa na hali hii hapa. Akiwa na hali hii hapa. Lakini sio kwamba neno la uponyaji nilikuwa sijawahi kulisikia, ila sijawahi kulichukua ndani ya moyo wangu. Moyo wangu uko empty juu ya neno la uponyaji. Uko empty, na huwezi kukiishi kitu ambacho hauna.
Nakwambia huwezi kutafuta kuwa tembo wakati wewe ndani mjusi, haiwezekani. Ili uishi neno lazima liwe ndani yako, tena limejaa. Naanza kuongea na watakatifu. Lazima liwe ndani yako tena limejaa. Mtu unena yale ya ujazayo nini? Moyo wake. Mtu anaishi yale ya ujazayo moyo wake. So mimi nikawa empty. Kuna siku nikasema nimeamua kupona. Nimeamua kupona. Kwa nini? Kulikuwa na mshirika mwenzangu, yeye anamaanisha neno, anamaanisha kila kitu. Akawa anasema, siku moja tumekaa, anasema sijawahi kwenda hospitali, sijawahi kwenda hospitali na miaka. Wakati mimi hospitali nyumbani kwangu, wanaujua ubini wangu, wanamjua mme wangu, wanajua majina yangu, wanajua paka nikitembea vile kwa nyuma wanajua Lili yule. Wananijua, yani hospitali kama ndugu zangu. My God. Mwambie jirani yako, ni majira ya kumaanisha kila Mungu anachokisema. Mwambie kuwa na kiu ya neno. Neno halijawahi kurudi bure. Unahitaji kuwa kile neno limesema. Kwa magonjwa yalinipiga, atulali usiku, ndo mnataka kulala, unasikia sasa mtoto kifua inafanya piu piu piu. Unasema hiyo ni nimonia, hiyo ni nimonia. Kila unachojaribu haishuki, alafu homa imepanda iko juu, ukishika hivi unasema Mungu Baba. Jesus. Lakini neno nasema mimi ndimi Bwana nikuponyaye, nimeyachukua magonjwa yako, kwa kupigwa kwangu wewe umepona. Ninaitwa Jehova Rafa, mimi Bwana ndiye nikuponyaye. Haleluya. Anasema uponyaji ni chakula cha watoto wangu, lakini mimi moyoni mwangu hilo neno halipo, halipo. Nikienda kanisani linaingilia huku, linatokea huku, tunafunga vitabu, tunaondoka. Kwenye maisha naishi na magonjwa, lakini neno la uponyaji limeletwa, lakini sio langu. Kwa nini? Sina kiu, aliingii. Siku nilipoamua Jesus, nikamwambia Roho wa Mungu, nataka unifundishe kila neno limeandika kupona, kila neno limeandika kupona, kila neno. Nikakubali, nikastadi kila neno. Yale maneno yote yameandika kupona yalitoka kwenye kitabu, yalitoka kwenye kitabu, yakawa yameandikwa kwenye kitabu cha moyo wangu kwa wino usiofutika, kwa mkono wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Nilitaka kwa shauku, kwa kiu, kwa njaa, kwa matamanio, lile neno likaandikwa. My God. Yale magonjwa sikujua yalipotelea wapi, ila yalipotea. Nilikuwa na bima ya afya ikawa haifanyi kazi. Nikawa nampa majirani, mtu sijui anasema mtoto wangu sikio lake lina usaha, naambia chukua hii. Zamani walikuwa wanakubali bima yote, wanakubali tu, hawakuulizi wewe madam uende na bima tu. Wakawa wanatumia majirani huko. Mimi Bwana akawa ndo mponyaji wangu. Haleluya. Bwana akawa ndiye afya yangu. Kwa sababu neno la uponyaji lilikaa ndani yangu. Kuna uhalisia. Neno haliwezi kurudi bure.
Lina nguvu ya kusababisha matokeo ya ajabu kwenye maisha yetu. Ila mimi nimeweka wazi moyo wangu kwa neno. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuanzia leo naiona madhabahu ya neno imeinuliwa ndani yetu. Sisi tuna kiu ya neno, tuna njaa ya neno, tamaa yetu ni neno, haja yetu ni neno, shauku yetu ni neno. Tunalitaka neno kwa kila hali. Asubuhi nikiamka tu, cha kwanza ni neno. Haleluya. Na silisahau, natembea nalo, natembea nalo, natembea nalo. Sio mtu una neno, unaongea maneno. Shetani haogopi maneno. Shetani anaogopa neno. Wakamshinda shetani kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Alikuja juzi mtu hapa analia, mtu mzima analia, anasema hela zangu, hela zangu, hela zangu. Naambia hela zako zimekuwaje? Ah, mimi niliweka hela zangu, nilizificha, lakini sijakuta hela, nimekuta makaratasi. Yaani yeye aliweka noti 10 10 nyekundu mamilioni, lakini alipokuja ili achukue akafanya biashara, akakuta makaratasi meupe yamepangwa kwa idadi ile ile. Muulize jirani yako, ungekuwa ungefanyaje? Alikuja hapa Jumanne, miguu ilikuwa ikanyagi chini. Jesus. Nikamwambia huyo ni chuma ulete. Huyo ni chuma ulete, kashafanya kazi zake. Nikamwambia ulifanyeje mpaka chuma ulete akaingia? Oh, sio mimi, sio mimi. Nani? Ah, mtoto wangu. Alienda kwa mganga akapeleka jina langu na nguo yangu. Sikia. Nikamwambia kama ungekuwa na neno, hakuna kitu kingechukua hela yako. Ukiwa na neno tu, hakuna kitu kinaweza kuchukua hela yako kikakuachia makaratasi. Hakuna. Yaani wafanye wafanyavyo, lakini wakifika kwenye hela zako wamekwama. Ndio maana ni muhimu kuruhusu kuingia kwa neno, kwa sababu kunatia nuru ya maisha. Giza haliwezi popote. Yaani mashetani yanakuwa kama si kitu. Yakikuangalia hivi unatishika kwa sababu tu una neno limeingia. Wanakuona wewe ni moto, hawakuelewi. Neno tu limeingia. Leo kanisani tuna watu wangapi wana mashetani? Kuna mtu ana mashetani. Wewe ni nyumba ya mashetani? Sisi ni nyumba ya neno. Hatujawahi kuwa nyumba ya mashetani. Sisi ni nyumba ya neno, na kiu yetu ni neno, sio kazi ya mashetani. Hatuna ushirika na mashetani, hatuna mawasiliano na mashetani. Hakuna shetani anaweza hata kugusa ukucha wako. No. Hakuna shetani anaweza hata kuondoa unywele wako mmoja. Hata unywele wako mmoja ni silaha. So unasema nimeamka eti oh, nywele za hapa hamna. Unasema nywele za hapa hamna, zimeenda wapi? Mwingine akasema oh, nililala nimekuta nimechanjwa. We, ukiwa na neno mwili wako Unakuwa hekalu la Roho Mtakatifu. Yaani nakwambia mashetani mahali unapita hawezi kukanyaga. Neno limeingia. Sasa huo ndio Ukristo. Huo ndio Ukristo. Haleluya. Hebu kaa katika matiisho. Huo ndio Ukristo. Unakuwa mbabe. Haleluya. Kiumbe kiko huru. Neno likikuweka huru, unakuwa huru kweli kweli. Iwe usiku, iwe mchana, iwe asubuhi, kwenye biashara, unakuwa huru kweli kweli. Sio huru wa mashaka. Haleluya. Leo naiona neema ya kiu ya neno ndani yako. Yaani moyo wako utaushangaa. Neno la Mungu litakuwa linajaa, linajaa, linajaa. Kiwango ambacho yani hata ukitaka kuongea kitu cha kawaida unaongea tu neno, unaongea tu neno, unarifaa neno. Haleluya. Kila mtu anajua, aha, mchungaji. Yaani huko huku hapa huitwi mchungaji kwa sababu nuru haijawahi kung'aa juu ya nuru, lakini kule nje kule mchungaji, mchungaji, mpaka umezoea mchungaji. Yaani wakiita mchungaji wewe unajijua ni wewe. Ushazoea kwa sababu maisha yako yanaonyesha unaziwakilisha mbingu. Umejaa neno, ujifanyishi, ujitahidi, ujipendekezi, bali ndivyo ulivyo. Umejaa neno. Na haya ndio majira. Mwaka 26 ni mwaka wa uamsho. Tumejaa neno kwa sababu tuna kiu kwa jina la Yesu. Sema, ewe Roho Mtakatifu, ninakusihi leo unifanye kuwa madhabahu ya neno. Ninakataa roho ya ulegevu juu ya neno lako. Leo ninakataa utumishi wa ulegevu. Ee Roho Mtakatifu, kila pando la ulegevu ninaling'oa ndani yangu kwa jina la Yesu. Nakataa kuwa mlegevu juu ya neno lako, maana neno lako ni utajiri mwingi. Ee Bwana, neno lako ndilo utambulisho wangu. Leo kila pando la ulegevu hauna haki juu yangu. Ninang'oa uvivu, uvivu juu ya neno, kuahirisha kusiko na maana, vijisababu visivyo na maana, roho za kuzubaishwa na zikataa kwa jina la Yesu. Hali ya kuchoka, kuchoka neno, kuridhika na kataa ndani yangu kwa jina la Yesu. Ninakataa kila hali ya uzito juu ya neno la Kristo. Bwana, leo najipanda kwa upya katika neema ya bidii juu ya neno lako. Neema ya bidii. Bwana, nipe kumaanisha mbele ya neno lako, nipe kumaanisha nimekubali kufunguka macho kuona uwezo uliomo ndani ya neno. Nipe bidii, nipe bidii katika kusikia neno lako, katika kulitii neno lako, katika kulitimiliza neno lako, katika kuliishi neno lako. Ninakataa leo kila kuzuiliwa, kila kuzuiliwa mbele ya neno. Maadui wote waliojiweka kimkakati leo na walaani kwa jina la Yesu. Kila adui, hauna nguvu juu yangu, hauna nguvu juu yangu. Leo nakuangusha kwa anguko kuu. Hauyawezi maisha yangu, maisha ya neno hauyawezi kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, leo ninasema moyo wangu ni moyo wenye nguvu juu ya neno. Akili zangu ni akili zenye nguvu juu ya neno. Roho yangu ni roho yenye nguvu juu ya neno. Roho Mtakatifu, ninajua Ninajua kumaanisha kwa jina la Yesu. Hebu jiombee mwenyewe, jiombee mwenyewe katika jina la Yesu. Baba, asante. Nakataa ugoigoi, nakataa ulegevu, nakataa uzembe, nakataa uvivu, nakataa visababu, nakataa kuahirisha, nakataa uzito, madhabahu ya kusahau na ikataa ndani yangu. Ewe roho ya kusahau, na kuchukia, na kuchukia, na kuchukia. Nipe Roho Mungu kusahau maneno ya watu. Nakataa kusahau neno, nakataa kusahau neno, nakataa kusahau neno, nakataa kusahau neno. Roho Mtakatifu, moyo wangu umeungwa na neno, umeungwa na neno. Najua kusema neno sahihi, najua kukiri neno sahihi, najua kuamini neno sahihi, najua kutenda neno sahihi. Kwa jina la Yesu ninakataa uzito niliyotupiwa, uzito wa neno, usingizi usio na maana ninaukataa kwa jina la Yesu. Nakataa akili mtawanyiko, nakataa akili mtawanyiko, nakataa kuibiwa akili, nakataa kutekwa akili. Roho Mtakatifu, najipanda, najipanda, najipanda ndani ya neno, kiu ya neno, kiu ya neno inimeze. Najibatiza ndani ya kiu ya neno. Roho Mungu, nipe wepesi, nipe wepesi, nipe mafunuo, nipe hekima, nipe kuweza, nipe kushinda. Roho Mtakatifu, nilivyo neno ndivyo nilivyo,